Turu.
Night, wewe na we kazi yako ni kuzurura tu. Mimi natoka shule na kuja hata sipati mtu kwa nyumba.
Turu shughuli, wacha kushout. Kwani mama yuko?
Mama yuko kwa bedroom analala, ni mgonjwa. Kwani unatoka? Guy, Night, ni nini imekufanya macho?
Aya, mam ni mgonjwa. Mi nimetoka hapa kama bado hajarudi. Umerudi akidozi?
Mi nimekuja nikapata analala. Kumwamusha mama ananiambia ati yeye ni mgonjwa, hajisikii vizuri, ako na malaria. Na wewe ni nini imekufanya macho Night?
We uliza tu. Hata ungesikia nimekatwa kichwa. Hakujakuwa kuzuri huku nje.
Guy, kwani ulikuwa umeenda kuiba mzee wa mtu? Ulikuwa umeenda kwa caretaker? Juu niliona bibi yake amerudi. Ama amekupata huko?
We na we tusizoeane. Wazee wa watu ndio unaekanga tu kwa akili kila time. Kila time caretaker, caretaker, caretaker. Ai, mi nakwambia hata heri umeona nimeumia kamacho hivi. Hiyo mawe hata ingenipata kichwa ningepasuka kichwa. Si mtu anaweza pata hata na emergency. Mi nilikuwa natembea tu, niko zangu tu, natembea natoka mahali. Nafika tu kwa njia, he, nashtukia tu pa kamawe kwa macho. Kama singe inama ipite na saidia huku, we, kichwa yangu hata saa inge kuimepasuka. Alafu hapa hivi unaanza kuniambia ati bwana ya mtu. Turusa ingine unikome.
Ah, Night. Mbona mimi nakushuku?
Endelea kunishuku. Hata ukitaka chukua simu pigia polisi. Ni nini wewe utanisumbua hapa kila time? Kwani mtu haezi umia? Lazima awe amegongwa juu ya bwana ya mtu. Turue saa ingine unapendanga tu kunitafuta uchokozi mwenyewe.
Hey, na mgonjwa si uko na mdomo. Mi si nimesemako tu. Mi nadhani wagonjwa wanajitulizanga wanakuwa wapole. Na wewe mdomo yako hata heri hiyo mawe ingepata tu mdomo. Eti unakuanga na mdomo. Hata heri hiyo mawe ingegonga tu hiyo mdomo yako.
Haina shida Turu. Sasa unaniwishia tu ati ingenigonga mdomo, no problem. Hata we siku moja utawahi umia. Na vile nakurumiangu kiwa kagonjwa hapa hivi mpaka nakudekeza. Ngoja tu hata we siku moja itakupata.
Pole Night.
Utakufa vibaya wewe.
Pole, kameponyoka tu. Mimi siwezi nikakuishia kitu mbaya Night. Si hata wewe unajuanga. Pole Night. Lakini sasa kweli, kwa hii nyumba watu wote ni wagonjwa. Wewe ndio hiyo uko na macho moja unachungulia na macho moja kama mlevi. Mama naye ndio yule amelala kwa kitanda ako na malaria. Ai, sasa mimi ndio nimebaki hapa nitafanya kila kitu. Oh, lakini huu uzuri ni macho. Unaweza pika, unaweza osha vyombo, unaweza fagia nyumba. Mama ndio malaria imezidia.
We na we uchokozi ndo zinakuanga tu zako. Lazima ungeniambia nachungulia na macho moja kama mlevi. Turu shuali. Sawa basi shout. Shout hata majirani popote penye wako wajue vile Night ameumia macho. We na we sijui unakaanga aje.
Lakini sasa Night, unajua nacheka nini? Sasa vile mama alisema ati mtaenda na yeye kesho shule ati akuombe nafasi ya kufunza. Utasimama mbele ya class na hiyo macho yako moja.
Yesu!
Alafu ipate ati ni class yetu. Wale mimi naweza nikakuchekelea. Naweza nikacheka vile unafunza na macho moja.
We na uchokozi ndo zinakuanga tu zako. Turu mimi nimekwambia nitakupiga. Nitakupiga wewe.
Jaribu Night.
Macho inaniuma alafu bado uko tu hapa hivi unaniambia zako za ovyo. Ala, jaribu usonge tena karibu na mimi uone vile nitakupiga ukiongea ujinga zako hizo.
Night, jaribu niguze. Jaribu tu nishika tunanipiga direct kwa mama. Naenda kusema tumepigwa macho na mtu juu ya bwana ya wenyewe. Kutembea tembeanga hapa na makateka na kina Vaite.
Mimi nitakupiga uende useme umeniona na bwana wenyewe wapi?
Jaribu.
Turu umeniona na mtu wa wenyewe wapi? Si mimi nimegongwa na mawe kwa njia kwa barabara huko. Ona kaka mtu, nitakupiga uende useme hizo maneno zako za uongo. Kaone, kaongo aka.
Si ni ukweli, ukweli nauma.
Turu acha ujinga, mimi nakukataza alafu bado unaniambia zako. Kaone.
Ninakwambia mama, ninakwambia mama.
Hey, iko nini?
Unanipiga juu ya watu wenyewe. Ndio maana umepigwa macho.
Yenywe machokore. Ishida yenyu munyumba muno ibetanga sina.
Mama ati
Nauliza shida yenyu ni nini? Mtu hata yesi pumusika ama alale na amani. Mimi mwili naniuma. Najaribu kulala hata kutafuta usingizi. Huku hivi nyumba inapasuliwa na makelele. Mnapigania nini? Turufosa. Shida iko wapi?
Mama ni Night.
Amefanya nini?
Wewe umefanyia mwenzako nini? Mbona anapika nduru akilia hivyo?
Mama, Turu amenizoea tu. Turu amenizoea mam. Juu mimi nikiingia tu kwa nyumba anaanzanga tu na maneno zenye hata hazi make sense.
Hazi make sense aje Night, na mimi nasema tu ukweli.
Yewe, linda homberi. Epu ngoja kwanza. Wewe msichana, nini mbaya na macho? Hiyo ni nini iko hapo kwa macho yako?
Ndio hiyo sasa mama. Mama, unaona tu vile umemuuliza hivyo, ndio vile pia mimi nimemuuliza vile ameingia. Huyu ni kama amepewa tu kichapo ya umbwa mahali. Hivyo ndo nimemuuliza, alafu Night anaanza tu kunipiga makofi hapa.
Yesu!
That question is not yours. Keep quiet. Lola handu hanu. Hiyo swali sijauliza wewe. Funga hiyo mdomo yako na kierere. Night.
Yes mama.
Kurebanga mbu. Ni nini imekukula macho? Nini hii imefanya macho na ulitoka hapa kama ukoko sawa?
Hakuna kitu nimeifanyia mama. Mi nilikuwa tu natembea kwa njia nikitoka kwa beshta yangu. Kufika tu kona fulani hapo, kidogo tu mi nikashtukia mawe fu kwa macho yangu. Mi hata sijui mawe nani alirusha.
Danganya toto jinga, sumuni na nguruwe, ongeza
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Turuwe saa ingine shida yako inakuanga nini?
peni moja, nunua pere mende.
Si mimi naongelesha mam, kwani nimekuongelesha?
Night.
Ni nini unaimba hivyo ukiniangalia? Eish! Mutafunga mdomo ama niwafunge? Mutafunga mdomo ama niwafunge? Hata muna ipo kuchipi sana kama nimekaa hapa. Munaweza fanya ugonjwa yangu sahi ishe. Niamuke na niwaswake hizo vichwa ambako mshangae. Lola mimi ala lakini. Mimi nakuuliza swali. Wewe pia unaimba hapa vitu zenye hata hazifai. Nitawakonganisha hizi vichwa zenyu. When I speak to person, I speak with one at a time. Wewe kwanza hata hufai kuongea kitu hapo. Nikiongelesha Night unasipa hiyo mdomo yako. Na Night yewe.
Yes ma'am.
Unajua mimi hata umenipikisha na putwa.
Yesu!
Unaweza acha kuwa tu kwa barabara ukitembea na macho na mawe inatoka from nowhere ati na kugonga macho. Aje sasa. Mawe inaweza toka tu from nowhere ni ilandi kwa macho yako. Kama hakuna sababu. Koso parange sendi mwana. Mimi ni mtoto.
Ni ukweli ma'am. Mami nilikuwa tu natembea. Mi hata sijui ni nani alinipiga na hiyo mawe. Truly speaking, I'm telling you the truth.
Ni sawa. Let me believe so. But I want to know. Kupikana yako na Turufosa imetokea wapi? Ndio uanze kusapa mwenzako makofi.
Mama, si mi nimeingia tu kwa nyumba nikampata hapa. Na akaanza tu kunitusi bure bure tu, hata mi sijamfanyia kitu.
Akunyekere mbusi. Amekutusi nini?
Eh, semako tu chenye mimi nimekutusi.
Si useme.
We na we funga hiyo mdomo yako. Hatutazoeana na wewe hivyo. Mama, unaona tu vile unadekezanga Turu. Turu aniongeleshange tu vile anataka without respect. Unadhani mimi ni mdogo wake? Mimi ni mdogo wako wewe?
Nimedu?
Mimi ni mdogo wako?
Sasa mimi nimefanya nini Night?
Mimi na mimi nitaanza kukupiga makofi tu.
Ei, ei, ngoja kwanza. Turufosa, ulitusi ache mwenzako?
Yes mama.
Isi hasira naso sio bure. Ulitusi ache mwenzako?
Mama, mimi hata sikumtusi. Night vile aliingia tu kwa nyumba, mimi nikashtuka kuona hiyo nini, hiyo bandage kwa macho. Nikamuuliza guy, Night kwani nini nimekufanya? Akanijibu ati mimi hainihusu. Mama, mimi nikamwambia tu Night pengine wewe vile bibi yake Ateka nimeona amerudi. Pengine bibi yake Ateka amempata na caretaker wake. Hivyo tu ndo nimeambia Night. Alafu si Night akanipiga tu kofi mama. Mama, lakini si inaweza tu kwa ukweli.
Yesu!
Mawe itatokaje tu, mtu atapigaje tu mawe bila sababu ati mawe imerushwa imemgonga macho. Mama, si inaweza tu ukweli, inaweza kuwa ukweli alipigwa na bibi yake Ateka.
Aya, relax. Relax. Night.
Yes mama.
Turufosa alikwambia hivyo?
Lakini mam, itakuwaje tu ati kila kitu mimi nikifanya ati wanaume? Nikitembea tu nje kidogo wanaume. Nimeumia wanaume. Mama, kwani mimi hakuna siku nitakaa tu na amani?
Kuchani chipu swali. Tangu lini swali ichipiwe na swali? I have asked you. Hivyo ndo Turufosa amekuambia?
Eh, mama ameniambia hivyo.
Kama amekuambia hivyo, umemtuanga kwa nini? Eh? Umemsapa hizo kofi kwa nini?
Si ni juu ya hasira mama, kwa sababu anasema vitu za uongo.
That is the circumference of not getting work. That is the problem of being jobless. Eh?
Ingekwanga umeienda kwa shule vile nimesema unafanya kazi yako, aungekuwa kila wakati na hizi scandals. Every day scandals, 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 because you are jobless. You are jobless. Ukiwa mtu busy utaanza saa ngapi kuzungukangu kitwangwa macho na mapapasa wenyewe? I can believe Tulufosa. Eh? You don't want to do work and you want to dress, you want to do everything, you want to make your hair. Utatoa wapi hizo pesa? Si ni wanaume wa wenyewe ndio utaiendea? Kwa sababu mimi hapa I cannot carry everything for you. Siwezi kuwa nilipe renti, nitafute vile mnakula, nilipe school fees, nifanye bla bla bla, tena nianze kukutunza wewe. And you are a grown up person. Umri yako ni ya kutafuta pesa, kujitunza, kujirembesha wewe mwenyewe. Eh? Kwa sababu hutaki kufanya kazi, utaanza kuendea wanaume sa wenyewe. Na pipi zao watafanya nini? Watakutuanga vile wamekutuanga hiyo macho yako.
I wonder.
Night.
Yes, ma'am.
Hautaki kuenda kazi. Kama hutaki kuenda hiyo ya kufunza, my friend, from tomorrow find another job. I don't want to see you seated here or roaming around in the village, in the street. Ukitongozwa na wapapasa wenyewe, utatungwa kisu na pipi ya mtu. Yewesewe, utatungwa. Kuanzia kesho, tafuta kazi yenye wewe moyo wako mwenyewe unataka, kwa sababu mimi yangu nilikwambia hautaki. Hautaki kuenda kufunza. So my friend, look for another work that you yourself you are comfortable with. That is all I can say. Na siku ingine nikipata unatwanga mwenzako hizo makofi kwa kukwambia ukweli, ndala husamla. Vita nitapigana na wewe kwa hii nyumba Night. Hata serikali peke yake haiwezi nitoboa. Amuka hapo, yenda angalia kitu yenye unaweza fanya huko kwa kitchen. Hata najua vyombo cha washa. Vuka tiose vyombo. Kumpaf. Handi ni wi. Huyo ni nani anapisha mlango?
Mama, pengine anaweza kuwa bibi yake Ateka.
Turue bwendu uangalie.
Bibi yake Ateka anakucha kufanya nini? Kwani amepotea mlango?
Si hizo tu stori za Night mama. Unaweza pata anajileta mwenyewe kukuambia. Pengine alipiga Night, pengine yeye ndo alipiga Night macho. Sasa anakuja kukuelezea chenye kilifanyika. Unaweza pata mama anajileta, ye anakuanga macho ngumu. Mama ule mumama anakuanga macho ngumu.
Eish, unaienda wapi? Kalisha kinyambisi back to your seat. Kama ni yeye anakonga, wacha akonge, mimi mwenyewe nitaienda kumfungulia, tukutane na yeye hapo kwa mlango. Kwani nani sio macho ngumu? Bwana ese ndebulwa ndi nafoyo. Ndebulwa. Mimi pia ni kichwa ngumu, usinionenge hivi. Don't see me like this. Ati mwanamke mzima kucha nipishie mlango. Akucha niambie ati mtoto yangu, mtoto yangu. Kwani Night ndalienda kutongoza bwana yake? Si bwana ndako na makosa. Hi? Hawezi kucha kusosania mtoto yangu kwa nyumba, hata kama mtoto wangu ako na makosa. No woman have a right to come and step on my door telling me nonsense. Mwateba ye. Bwana yake ndiye ako na makosa. Kwa nini yeye ayaanze kutongoza wasichana wadogo na ako na bibi kwa nyumba? Night hana makosa. Bwana yake ndiye ako na makosa. Kama si bwana, bibi yake ndiye ako na makosa. Mwateba ye.
Na mama, imagine, si hata mimi natongozananga na caretaker, I swear before God. Ni huyo tu mama aliniona nikipita hapo na caretaker akaanza kusema, "Night. Na si unakuanga na sigwembe za Mluya." Huyo mama akaanzanga tu kuniangalia vibaya. Na mimi si hata sina issue na yeye. Unaona hata ile siku Turu alikuwa anakuambia ati nini, aliniona nikiosha vyombo. Mama, ilikuwa kazi. Siwezi nikafanyia mtu kitu ya bure. Aliniambia nikimwosha vyombo nipatie 200. Mama, mimi niko na so mbili tu kuosha vyombo. Si nikaenda nikachapa hiyo job nikamaliza. Lakini ati mimi nianze kutongozana na caretaker mama? Aki mimi siwezi. Mama, najua caretaker ni nini, bwana ya mtu, ako na familia na ni kama baba yangu. Siwezi anza kusimama naye nikisema ati mi ni mpenzi wake. Sasa unaona huyu mama vile mi nilipita hapo hiyo
Nini, nilipita hapo hivyo nikitoka kwa kina Shiko. Nilikuwa nimeenda kuona Masi. Mama, mimi nikashtukia tu mama ananigonga na rola kwa macho. Mimi nikashindwa kwani shida yake ni nini? Nikamuuliza ni nini unanipigia? Akaanza kuniambia tutakoma bwana za watu. Na sasa hiyo hata caretaker wake mimi sikuangi na yeye. Niyo tu kupita ngapo tuna make jokes hivyo tu kama watu wengine vile ana making na wao jokes.
Mama, si unaona? Si nilikwambia tu ukweli mama. Mama, mimi nikikwambia kitu believe me. Si nilikwambia tu anaweza kuwa alichapwa juu ya caretaker.
Ah, mahenga, marandula, manyanya, po. Rindaho wasi yako kamunwa. Ngojanga hata mwenzako afute pumusi. Night.
Yes, mama.
Sakira ndakhakuborera. Ndio kwa maana nimekuambia you don't have a mistake. Mimi naonanga hata mkipita hapo vile mna making jokes na yeye. Na si ati ni wewe peke yako. Hata huyo Masi yule nani tata yake Wambilianga na tata yake Manu. Si mimi naonanga tu mkipita hapo mnachapa chosi kina yeye. I know you are a friendly person and very talkative. Eh? Na ndio kwa maana nimesema.
Yes, mama.
Ukipata mwanamke anakuwa na insecurities na bwana yake, atili na bwana yake mwenyewe. Sio kutili na watoto wa watu, wasichana watoko hivi. Bwana ndako na makosa. Eh? Bwana ni mtu mwenye anaweza kuenda kutongoza msichana. Anamutanganya ati mimi pipi yangu alikongwa na lori ya mikate.
Yesu!
Mimi pipi yangu alikufa kwa hospitali akijifungua. Mimi pipi yangu sijui alienda kwao. Mimi pipi yangu sijui bla bla bla. Na kumbe ako na pipi amemuficha kwa nyumba. Kuamini tu mwanaume ni shida tupu. Kwa hivyo kama ni anakonga Turufosa yenda angalia. Kama ni yeye anapisha, nataka nitoke na nimuswage, nimupatie adabu, nimuonese mtu akutili na yeye ni bwana yake. Si mtoto yangu, si mtoto yangu. Hata kama napenda kuingilia Night, I know you very well. Na kutoleanga tu ukali nikitaka ujue my mother is very strict with me. Natoanga ukali ndo uogope. Usianze kutangatanga na wanaume ovyo ovyo. Si ati wakati nakutolea ukali na kuanga ni nakutishia maisha ama nakuchukia. I love you very much and I love you very important.
I wonder.
I know you are my daughter. Eh? You are my sister. You are my hopes. Eh? So when I talk to you, I talk to you like a parent. I don't want to show you my softness. I always be harsh for you to understand that my mother is a no joker. My mother wants the best for me. But not ati nakuchukia, siwezi nikakuchukia. Na si hakuna siku naweza kukuchapa unitoroke uende. Nipaki na nani Night? Turufosa toringe. Yenda angalia kama ni yeye. Nataka kumufundisha lesson. Hata waifanyie hivyo mtoto mwingine tena. Na nitaienda kutili na yeye.
Thank you, ma'am. I promise I will never disappoint you. Thank you, mama. Mama, hata mimi nakupenda.
Yes. That one I know. I know you love me very.
Mama, kumbe sio bibi yake caretaker, ni landlord.
Kabolwa. Sasa hata yeye anataka nini?
Si rent, mama.
Ah, rent vindusi. Kama hata serikali wameshindwa kulipwa na watu wa Freemason, watu wa Illuminati, mabilioni ya pesa. Yeye ni nani anakuja kutupisha mlango na renti ya mwezi moja? Mwaseba ye. Wacha apishe mpaka achoke aende.
Na kweli, aki mama, kumbe tunakuanga na ofisi ya shetani Kenya na hatujui. Hii hata ndo mara ya kwanza kusikia kwa ati Kenya tuko na ofisi ya Illuminati. Yaani shetani ako na ofisi Kenya na hata serikali ishituki mpaka wanalipa serikali rent.
Mwane mwanange, ni vyambukanga. Unajua hata mimi nashanga. Hii serikali okopa kabisa. Yaani mpaka shetani pia amesota akose kulipa renti. Maajabu ya Musa.
Guy, mama bado anabisha.
Usuli hata tukiongea vile tuko hapa ndani, mwenye ako nje hawezi akatusikia.
Utakufa vibaya wewe.
Yenda mwambie mama ameyenda mchengo. Na akikataa, atwange hata mafifuli 8 hapo kwa mlango. Kwani anashinda serikali yenye imefunga ofisi ya Illuminati?
Kumpaf.